Yesu anaona moyo wako, anajua mawazo yako, anajua njia zako. Ndio maana akaona katika ulimwengu wa roho kuna watu wamekwama, ndio maana lazima akafanya operation hii ili watu waendelee kuwa salama na kufunguliwa katika vifungo vya adui. Neno tulitembea toka siku ya Jumanne mpaka Alhamisi, kwa tunazungumza kwa habari ya misingi ya mwenye haki ikiharibika atafanya nini. Hilo somo tulimaliza toka siku ya Alhamisi, na bado Yesu akaendelea kuniambia wakati huu nilikokuwa najiandaa asubuhi kwa ajili ya ibada, nikijua somo linaendelea, akaniambia hapana, ukazungumza kwa habari ya kuwavunja maadui wanaokamata nyakati na majira yako, kuwapiga maadui wote wanaokamata nyakati zako na majira yako. Wanakamata majira yako, wanakamata masaa yako, wanakamata muda wako, wanakamata fedha zako, wanakamata uchumi wako, wanakamata maendeleo yako, wanakamata ndoa, wanakamata huduma, maadui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno tunalolisoma sasa katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14 na mstari wa 20. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14:20 inasema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Mwanzo tena 22 mstari wa 17. Mwanzo ile sura ya 22 na ule mstari wa 17. Mwanzo 22:17 pia inasema, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na uzao wako utamiliki nini? Mlango wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako ni nani katika maisha yako? Adui yako wa kwanza, adui anatusumbua ni shetani. Shetani ndio adui, na shetani hawezi kufanya kazi bila kuwa na mawakala wake, maagenti. Agent haliwezi likawa pepo, agent ni mwanadamu. Ni kama vile unasema wakala wa mtandaoni, safa mitandao ile, wakala wa Vodacom, wakala wa Airtel, wakala sio wa nini, wa Tigo, ni wakala tu, lakini yeye ndio hawezi kuoza, lazima apate kutoka kwenye kitu ambacho ni original, ambacho kinachoshika ile kampuni, ila yeye anafanya kwa niaba ya kampuni. Kwa lugha nyingine anashare na kampuni ile, kwa hiyo anachopata anapata kidogo. Kwa hiyo tunaona pia shetani ana mawakala ambao ni wanadamu. Mawakala hawa anawafanya kuwa maadui. Mawakala wanadamu ni kama wachawi, wanaotumika na shetani, wachawi, washirikina, waganga wanapiga ramli na kutumia mapepo. Mawakala wa shetani hao. Uongo pia ni wakala wa shetani, kusema neno ambalo sio kwa mwenzio ili kusudi apate aibu. Huyo ni wakala pia wa shetani anatumika. Na wakala pia anaweza kuwa ndani ya kanisa, msijue na hajijui, inawezekana hajijui kabisa, lakini anatumiwa katika ulimwengu wa roho pasipo kujijua. Anatumiwa na nguvu za giza pasipo kujijua. Maana yeye kwa asili yake hana hiyo tabia, hajui. Katika ulimwengu wa roho anaonekana kama ni wakala anatumika wakati hajui. Na kuna wakala mwingine anajijua, anagombanisha kanisa, anafanya hichi, anafanya hichi, ni wakala anatumika. Kwa hiyo hawa wote ni watendakazi katika ufalme wa giza, wanashirikiana na baba yao shetani eti kuhakikisha kazi ya Mungu inaharibika au mambo yako yanaharibika. Lakini anasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana, mwenye maarifa kuliko mwanadamu yote. Ahimidiwe Mungu. Tunaposema juu sana, hatumaanishi kwenye mbingu. Maarifa yake yako juu, uweza wake uko juu, fikra zake ziko juu, kila kitu kiko juu, ufahamu wake uko juu, utajiri wake na heshima viko juu. Ndio anasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana. Anasema tena aliyewatia adui zako mikononi mwako. Sikia, kuna wakati mwingine adui utawakamata kwenye mikono yako, utawashika kwenye mikono yako, waliokutesa kwa muda mrefu, maadui hao, waliotesa familia yako, waliotesa uchumi wako, waliokamata uzao wako.
Waliokamata biashara yako, lakini Biblia inasema kwamba aliyewatia adui zako mikononi mwako, ahimidiwe Mungu anayeweza kuwaleta maadui zako wakawa mikononi mwako. Ukiwaambia nenda, wataenda; ukiwaambia simama, watasimama. Ndio maana kuna wakati mwingine ukishakuwa na nguvu ya Mungu, kila adui anayekuona anakimbia, mchawi akikuona anakimbia. Inafika uchawi wake una expire kwako. Akikupeleka kwa mganga kuna expire mpaka ndio amecheta jina la mtu ni hatari sana, hili jina hapana.
Amina.
Hujawahi kuona ukishakuwa na maombi yenye upako zaidi unaweza kuitwa adui?
Amen.
Haleluya! Ukishakuwa na upako, mara nyingine ukishakuwa na nguvu ya Mungu zaidi, wanaanza kukuita mchawi, maana wewe umebeba jina la Yesu. Wametumia kila njia, wametumia kila hila, wamekuloga, wamefanya kila kitu, wameshindwa. Sasa wanaanza kusema, yani huyu ni mchawi kweli. Wanajiuliza, wakitafuta kwenye network yao hawakuoni, ila Yesu wakati huo sasa atakuwa ameweka wapi? Amewatia mikononi mwako. Wana wa Israeli ikafika wakati Yesu akawatia mikononi mwa wana wa Misri, hao wakawekwa mikononi mwa Musa, wakawa hawezi tena, hawezi kufanya jambo lolote, maana tayari Yesu alishaweka mikononi mwa nini? Alishaweka mikononi mwao kwamba awatumikishe, awaue, awatese. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku inakuja, maadui zako hutawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Iko siku inakuja, hutaona maadui zako tena wakipita mbele yako, hutaona mapepo yakipita mbele yako. Inafika wakati walikutesa kwa muda mrefu, inafika wakati walikutesa kwa muda mrefu, wale maadui Yesu anawatoa, wale maadui Yesu anawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana katika hilo eneo kujua kwamba kuna wakati washughulikie maadui wanaotesa maisha yako. Amen. Washughulikie maadui wanaotesa nini? Maisha yako. Wanatesa nini? Uchumi wako. Sema neno kwa ajili yao. Ndio maana anasema atawatia adui zako mikononi mwako, washughulikie, wale usiwaonee huruma, washughulikie waliokushughulikia kwa muda mrefu. Inawezekana ni miaka 10, miaka 5, miaka 6, miaka 7, wamekutesa kwa muda mrefu, lakini ifike saa uwashughulikie wao waliotesa maisha yako, waliotesa uchumi wako, waliotesa baraka zako, waliotesa kila kitu, maadui hao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka nikwambie kwamba adui anaweza kawa ni mtu wa nyumbani kwako mwenyewe. Inawezekana ni mtu ambaye uko naye pamoja na yeye, anaweza akatumika kama na maneno mazuri, lakini kuna kitu anataka kitoe kwako, kwa sababu unafanya kazi ya Mungu au kwa sababu una kusudi la Mungu ndani yako. Atakukwamisha kwenye mipango yako ya huduma, atakukwamisha kwenye mipango yako ya kifedha,
Amina.
atakukwamisha kwa marafiki zako usije ukaelewana nao, kwamba yeye ni wakala wa kuzimu, ametumwa ili kuharibu kazi ya Bwana. Si kila kinachoonekana mbele yako ni dhahabu, vingine ni artificial gold. Yeye bwana, kuna mkufu wa English gold, si ndio? Si ndio? Si wengine mmevaa hapa, lakini sasa sio dhahabu yenyewe, lakini dhahabu ni dhahabu tu. Sasa mawakala wengine wana English gold, ukimwangalia ni kama Yesu, ni kama vile ananena, ni kama vile ana lugha ya Mungu, kumbe ni English gold huyu, kumbe ana dhahabu ambayo ni fake. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sasa nataka tujifunze aina za maadui. Tumesema adui wa kwanza ni shetani. Adui wa pili ni wakala mwanadamu, wakala bracket mwanadamu anaweza akatumika. Kuna maadui hawa Shetani, tunaposema shetani tayari ameshabeba dhambi za kila aina, amebeba kila uovu wa kila aina. Tunaposema wakala mwanadamu anatumikishwa kwenye uchawi, kwenye ushirikina, kwenye uongo, kwenye uganga, kwenye kila eneo. Hawa ni watu hawa wawili hawa, tuangalie namna ambavyo wanaweza kutumika, ila kuna vipengele vya adui katika hawa wawili hao, mwanadamu pamoja na shetani mwenyewe, ila kuna vipengele vidogo vidogo. Adui utamtambuaje akiingia kwenye moyo wako? Adui utamtambuaje akiingia kwenye moyo wako? Jambo la kwanza, unapoa kiroho. Unapoa kiroho, uone umuhimu wa kuomba, maana adui tayari ameshaingia. Na hata kama kuna wakati mwingine ukiimba husikii nyimbo zile zinakuhudumia, husikii kabisa, maana tayari katika ulimwengu wa roho mtu huyu ameshaanza kuwa ikabodi, utukufu wa Mungu ulishaondoka, kwa kile cha Mungu kilishaondoka, anaanza kufa kiroho kidogo kidogo, maana roho ya adui imeshapita ndani yake ya kudhoofisha nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Na akishaanza kukuua rohoni, atainua watu waje wakupige, wakuumize moyo, wakuletea uchungu, waharibu maisha yako, ili yule mtu wa ndani ambaye Roho Mtakatifu afe. Adui shetani anatumia njia nyingi sana, na anaweza akatumia mtu ambaye ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako, kusema hata huyu pia, lakini mtu wa rohoni atajua kwamba huyu ni adui, atajua kwamba hili nalopambana nalo ni jaribu, hii ni roho aliyopevuka kiroho, huwa anajua kabisa hii inayopambana nayo, hii ni madhabahu napambana nayo ya adui isiyotaka nifanikiwe kwenye eneo la uchumi, lazima nipambane mpaka kieleweke. Hata kama vikigoma, lazima vieleweke. Unajua tunatofautiana viwango vya kuhimili nguvu za adui. Mwingine akisikia paka analia tu, halali, alisema wamekuja wachawi. Inawezekana ni wapo kweli, lakini anakuwa na hofu kuliko nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake. Anakemea huko ana hofu. Sasa akisikia paka anazurura huko nje, sawa, inawezekana mchawi kweli. Mwingine paka akilia tu anasema, wewe aliyekutuma kamwambia hivi, nimeshindwa kuingia, rudi kwa mamlaka, rudi, nimekutia mikononi mwangu, rudi. Wala ana hofu. Siku moja nilikuwa Tanga kwenye mkutano wa Injili, akaja dada mmoja akasema, ninapoingia kwenye maombi napata hofu sana. Tukafanya maombi ya ujazo wa Roho Mtakatifu, akapata nguvu. Imefika usiku, wakati amelala chumbani kwake, anaishi kwenye chumba kimoja, anasema wakati nimefunga milango na nimefunga na madirisha, kila kitu nimerudisha na mapazia nilale. Anasema nilipoanza kuomba tu nikaona paka anakatisha mbele yangu. Kaingia saa ngapi? Na hakuna nyumba inayoingiza paka pale. Anasema yule paka akaanza kunilamba miguu. Sikia, hafungi paka, lakini ameingia kwa mazingara ya kipepo. Anasema hivi, ninaota au ni kweli? Anasema nikampiga na mguu. Nilipompiga nikaanza kuita damu ya Yesu, akayeyuka. Kasikia kilichokuwa kinafanyika, alikuwa anapimwa nini? Imani yake. Kuna vitu vingine shetani atatuma, sio kuja kukuua, amekuja kupima nini? Imani. Hajatuma haja kupiga wala kuue, amekuja kufanya upelelezi. Karoho chako kamekaaje? Kanatikisika? Ametuma tu aje afanye hilo. Kwa hiyo akiona unaogopa, unakuwa na mashaka, wakati vile sema mpingeni shetani atafanya nini? Atawakimbia. Sasa sikia, kuna wakati mwingine shetani anatumwa au shetani anatuma mawakala wake, anawatuma kuja kututikisa kidogo, Aone, je, mti wako unaweza katikisika, yale matawi yakadondoka na mtu kang'oka? Lakini fika wakati useme hivi, hata kama shetani ametuma mawakala wake, hata kama ametuma malango ya kuzimu, mimi ninachojua kwamba mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda katika yeye anitiaye nguvu. Wala mauti wala mateso wala umaskini havitaniona mimi, wala wachawi. Sikia nikwambie, una neno kubwa sana la kuwafunga maadui zako kwa pingu. Kauli mbiu anasema piga. Ehe. Umeshasahau tena. Piga. Ehe. Kwa nini? Ehe. Piga. Fuatilia. Filisi kwa damu ya Yesu. Aliyetumwa piga. Filisi na aliyetuma piga. Filisi kwa kutumia nini? Damu ya Yesu na nguvu yake, uchawi wake. Hewa mkatae, ardhi mkatae, mbingu mkatae, milima mkatae. Oh, Ramosaka, bado umepewa mamlaka. Unaposema na filisi lazima uambatanishe na maneno nasema hivi: mbingu iwakatae, ardhi iwakatae, hewa iwakatae, milima iwakatae, kuzimu iwakatae, bahari iwakatae, mapori iwakatae. Robo shanda ya masaka, maana kinywa chako kimenena nguvu ya Mungu. Wakati unaposema hayo, oh, mapepo yanahedi, wachawi wakiruka kwenye hewa, oh, ungo linaanguka, wakitaka kuzama kuzimu, ardhi haifunguki, wakienda baharini, bahari imekuwa kama jiwe, wakienda kwenye mapori hawaoni njia yoyote. Kora boshanda ya masaka, maana wamepigwa na damu ya Yesu. Piga, fuatilia filisi kwa damu ya Yesu, kwenye hewa, kwenye ardhi, kwenye mbingu. Mbingu wakatae, ardhi wakatae, kuzimu wakatae, hewa wakatae. Wanafikiri watabaki? Hakuna maombi kama mazuri kama haya. Kuna mtu hapa ana spiritual husband. Akaanza kutumia napiga, nafuatilia, na filisi, aliyetumwa na aliyetuma. Hewa yakatae, mbingu yakatae. Kila wakati unaota tunakula vyakula. Unasema unajua nimechoka. Yaani roho ya kula vyakula nimechoka wapendwa. Hainiachii. Kila nikilala mimi ninakula chakula tu. Nikilala nalishwa vyakula. Hayo ni mapando ya magonjwa. Lazima upige kwa damu ya Yesu. Funga maghala yao wanaotunza vyakula. Ulimwengu wa roho kuna maghala ya vyakula vya kipepo. Sio vile wanapata kwa rahisi. Kuna maghala ya vyakula katika ulimwengu wa roho. Wana maji ya kipepo yapo wameweka kuzimu. Wana majiko na masufuria makubwa ya kupikia kuzimu. Usije ukafikiria kila chakula cha shetani anakuja salama, kwa sababu yeye ni adui. Atapandikiza magonjwa, ataleta udhaifu, ataleta shida, ataleta changamoto kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana anasema Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Sikia, katika kumpiga adui pia kunasababishwa na fungu la kumi unapotoa. Unapotoa sadaka ya fungu la kumi, adui zako lazima wapigwe. Ndio maana anasema hivi, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliwatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Maana sadaka ya fungu la kumi ni ulinzi kwa kila mtu. Sadaka ya fungu la kumi inawapiga maadui zako wote. Abrahamu amebarikiwa. Abrahamu ametoa sadaka ya fungu la kumi. Abrahamu amekuwa hodari kufanya kazi ya Bwana. Ndio maana Mungu mwenyewe anamwambia, katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha, katika kukuongoza nitakuongoza, katika kukupa afya njema nitakupa afya njema. Abrahamu, Yesu anakumbuka sadaka zake, anakumbuka imani yake, anakumbuka upendo wake kwake, anakumbuka. Kwa hiyo maadui wanaanza kupigwa.
Nami siwezi kueleza,
Siwezi,
siwezi kueleza, siwezi
Aliyetuma na aliyetuma wasionekane kwenye maisha yako, wanakulisha vyakula kwa ndoto, kwa namna yote. Nyosha mikono yako, sema maombi haya: Bwana Yesu, niko mbele zako wakati huu sasa, naomba nirehemu, naomba nisamehe, naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninasogea mbele zako, kila roho iliyotumwa kwenye maisha yangu, kila madhabahu, kila achia na kuamuru achia wewe na madhabahu zako, achia maisha yake, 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 na achia damu ya Kalvari, na achia damu uzima ipite ndani yako sahihi kwenye maisha yako na kazi yako kapate kwa damu ya Yesu yake zaka maadui zako akapigwa na Bwana, maadui zako apigwa na Bwana, maadui zako apigwa na Bwana, maadui zako wote wapigwa na Bwana. Wanatesa maisha yako akapigwe kuanzia leo, pokea baraka. Maadui zako akapigwa na Bwana kuanzia leo, natamka baraka kuanzia sasa, natamka baraka. Pokea kuinuliwa kwa damu ya Yesu hai, pokea kuinuliwa kwa damu ya Yesu hai. Baba, niko mbele zako sahihi, maadui zako akapigwa na Bwana. Kila adui anasimama mbele yako akapigwa na Bwana. Kila adui anasimama mbele yako akapigwa na Bwana. Kuanzia sasa, madhabahu yote inayotesa maisha yako, inayotesa na amuru iachie, na achia nguvu ya Mungu ipite ndani yako sahihi. Nguvu ya Yesu pita ndani yako sasa. Nguvu ya Yesu pita ndani yako sasa, ikomboe nafsi yako, ikomboe ufahamu wako, ikomboe maisha yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ipite ndani yako kuanzia sasa. Kila madhabahu iachie maisha yako, iachie maisha yako, kila madhabahu iachie maisha yako, kila roho iachie maisha yako. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu hai, pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu hai. Naachilia baraka kwenye maisha yako, naachilia baraka kwenye maisha yako, naachilia baraka za Roho Mtakatifu zikashuke ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo hai. Pokea kubarikiwa, maadui zako wote wakapigwa na Bwana kuanzia sasa kwa damu ya Yesu hai. Maadui zako wote wakapigwa na Bwana kuanzia sasa, mahali utalipa wakapigwa na Bwana, wakapigwa na Bwana maadui zako. Mungu ameinua baraka zako sahihi, kila utakachofanya kitabarikiwa. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu hai. Kila utakachokifanya kinaenda kubarikiwa sasa kwa damu ya Yesu hai. Pokea kuinuliwa kwenye maisha yako kuanzia sasa. Pokea baraka za roho za mwilini tangu sasa na milele. Na kufunika kwa damu ya Yesu hai. Shetani asikuone wala kukugusa, na kufunika kwa damu ya Yesu na kwa Roho Mtakatifu sasa na milele. Akaambiwa katika kubariki na kubariki, katika kuzidisha na kuzidisha. Yesu akakuzidishie, Yesu akakubariki katika kubariki akubariki, katika kuzidisha akuzidishe, kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo Bwana hai. Amen.